Ibada hiyo ya wafu ya Ken Okoth iliwaleta pamoja viongozi na Wakenya wa matabaka mbalimbali kumkumbuka kiongozi aliyetajwa kuwa mtu mwenye ujasiri na mpenda watu. Okoth alifariki tarehe 26 mwezi uliopita baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu.
Ni katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Nairobi ambapo jamaa na marafiki pamoja na wenyeji wa Kibra walikongamana kuhudhuria ibada ya wafu ya marehemu Ken Okoth. Jeneza la Okoth likitandazwa kitambaa cha chama cha ODM pamoja na bendera ya taifa kuashiria uzalendo wake na utiifu kwa chama chake ODM. Familia yake ikielezea baadhi ya kumbukumbu walizosalia nazo.
You stood out and excelled in many ways. You have been a wonderful brother, a source of light and inspiration to the greater Okoth family.
Ken Okoth alisifiwa kwa kutilia maanani masuala ya elimu katika utendakazi wake, shule ya upili ya Mbagathi ikiwa ushahidi tosha.
For him to be able to grant them the opportunity to go to a particular school or even a university, it was the greatest joy that it could possibly be for Ken.
Viongozi na marafiki wakimkumbuka marehemu kuwa mtu aliyezingatia ukweli na uadilifu uongozini.
Ken was a friend of everybody in parliament. Sometimes even Ken was mistaken not to be loyal enough to his party. He had friendships across the aisle. Ken was an embodiment of the true spirit of nationhood.
Amezidi kufanya kazi kwa watu wa Kibra, hata kama yeye anaugua, ana shida, ana uchungu, lakini anazidi kufanya kazi.
Waombolezaji walipata nafasi ya kuutazama mwili wa Okoth kumpa mkono wa buriani. Kwa wenyeji wa Kibra ni pengo kubwa lililosalia na ambalo litahitaji mtu mwenye wosia kama wake Okoth kuwaongoza. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.